Online TV.
Leo nimekuja hapa kuona bandari hii. Bandari ilikamilika mwaka 2017, imekaa tu, nyumba zimejaa popo tu, mle ndani mmejaa takataka. Tena mafegia jana waliposikia mimi nakuja, nyie bandari nyie, hovyo kabisa, hovyo kabisa. Na wauliza hapa, wanajikanyaga tu, tuna mtumishi hapa. Hakuna mtumishi hata mtu. Wameleta mtu, namuuliza unakaa wapi? Humu. Kanionyeshe chumba, anazunguka chumba hiki mpaka huku, anarudi huku. Amekuja jana baada ya kusikia mimi nakuja. Hovyo kabisa hao. Anakuja mtu anasema meneja anatoka makao makuu, hajawahi kupita kwenye bandari hii. Sasa unafanya nini makao makuu? Kama kweli wewe ni meneja wa bandari Tanzania, bandari zako huzijui na una miaka chungu nzima kwenye bandari, unafanya kazi gani? Huna maana. Tumemaliza hii mwaka 2017, tumeziweka hapa bilioni 3 milioni 800, hakuna mwangalizi, hovyo kabisa. Na kwa kuwa bandari yenyewe nayo ripoti nayo mkononi ya ukaguzi wa mahesabu na mali, kuna madudu chungu nzima huko, nitashughulika nao kupitia kitabu kile. Tumekamilisha bandari ile, jengo la abiria lipo, la mizigo lipo, nyumba hii maalumu iko na nyumba ya kuishi ipo. Hakuna mtu hapa. Nataka niwaagize tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 ianze kazi bandari hii. Nenda mkajipanga. Hapa kuna mtumishi, hamisha watumishi kama wako Dar es Salaam, kama wako Kigoma, lete watumishi hapa wawatumikie hawa wananchi kwenye bandari hii. Endelea kuruhusu meli zozote, boti za watu binafsi watoe huduma hapa. Hawa Watanzania wasafiri hapa kwenda popote wanakotaka. Hawa Watanzania wasafirishe mizigo wapeleke popote wanakotaka. Nyie mseme mnataka shilingi ngapi hizo za kupitia kwenye neno lenu. Taka majengo haya yatumike, yanaharibika tu. Kwamba hii ofisi haina meza hata kiti wala kiti. Sema hii ofisi ni ofisi au chumba? Hovyo kabisa. Hizi fedha za Watanzania bilioni 3 na milioni 800, watu wanafanya mchezo nazo tu. Nataka nione bandari hii ikifanya kazi. Nenda mkajipange hapa na wapitia hizi siku hizi kufikia tarehe 1, tarehe 30, si 31 mwezi huu, tarehe 1 meli hapa bandari hii ifanye kazi. VXR V8 la nini? Mkurugenzi wa halmashauri, kama sio matumizi mabaya ya fedha za serikali. Ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais amemfukuza kazi mkurugenzi wa Geita. Amenunua gari VXR V8 kama analopanda rais, analichukua mkurugenzi wa jiji. Unajua Geita pakoje? Ukija huku unaishia tu uwanja wa Sabasaba. Ukienda kule kama unaendelea mbele, kama utakwenda Chato unaishia tu, ufiki hata kule Katoro ufiki. Ananunua VXR kwa ajili ya kuzungukia tu pale mjini. Ni matumizi mabaya ya fedha. Sasa wengine waliona magari ya kifahari zaidi ya lile ni wewe wa jiji, mkurugenzi wa Kahama, mkurugenzi wa Msalala, mkurugenzi wa Chato. Tumanyang'anya magari yale na nawapa siku 7 mjieleze kwa nini mliwashauri vibaya madiwani Kununua gari la bei kubwa kama lile. Hata yule aliyosema kule kwamba mpata kibali na waziri mkuu, na yeye ndio aliyefukuzwa huyo aliyesema hayo. Nimewaambia wale wanaochambua chambua makaratasi pale wizarani kwangu, wale wakurugenzi wanaoshughulikia uchambuzi ile na katibu mkuu nao pia wanajieleza kwa siku 7. Na hapa siku 7 nipate barua zenu mkieleza kwa nini mmetumia fedha nyingi za halmashauri kununua gari kubwa ya thamani kuliko eneo mnalotumia. Wakurugenzi wote wana taarifa, wana maandishi yanayowaambia ukomo wa magari yao. Gari la mwisho mkurugenzi ni GX standard. Ni hizo shangingi lakini ni standard ambazo ni manyo. Bas ndio gari yako ya mwisho. Hizi gari nazo pia zina itifaki yake. Sinya wakurugenzi una nani afuta kuna nani afuta kuna nani. Lakini matumizi mabaya ya fedha. Ndiyo. Halmashauri zote mna maelekezo hayo. Zote mna maelekezo hayo. Na mwanzo mwaka 2010 serikali ilitoa kwamba kila halmashauri, kila ngazi inanunua gari ya CC ngapi. Sasa kwa sababu teknolojia imebadilika, ile CC sasa hivi inakuwa haichukui nafasi kubwa sana. Lakini pia ukatoa mwongozo wa halmashauri zinanunua magari ya aina gani. Na ndio kwa sababu magari mengi ya wakuu wa idara ni mikonga. Kama unataka ile ya kujifunika ni GX standard, basi ndio gari lako. Wewe unanunua GXR V8 alafu lenye linalokula mafuta mengi na service yake ni gharama kubwa, unaipa mzigo halmashauri, unawapa mzigo madiwani na wananchi. Unnecessary. Na siku 7 wewe wa jiji Mwanza, Chato, Msalala, Kahama. Yule mwingine ashaondoka. Leo kwenye halmashauri niliwaambia wiki mbili zilizopita kupitia wakuu wa mikoa, kwenye sekta ya elimu tuna madeni makubwa ya vyumba vya madarasa. Hata mkoa wa Mwanza unatakiwa kujenga vyumba zaidi ya 2400 646 mkoa mzima. Jiji mnatakiwa kuwa na vyumba 282 ndio vilivyopungua, lazima mvijenge na deadline tarehe 28. Ilemela vyumba 841, Magu 93. Hivi ni matundu ya vyoo. Madarasa yaliyopungua jiji 120, vyumba 120 au madarasa 120, Ilemela 112, Magu vyumba 91, Sengerema vyumba 68, Misungwi vyumba 42, angalau Misungwi ndio wana kidogo, Ukerewe vyumba 92, Kwimba 27, Buchosa 74. Kwa nini niruhusu maafisa elimu waende likizo? Siku ile nilisema, katibu tawala wa mkoa, simamia kutotoa ruhusa kwa idara ya elimu, maafisa manunuzi, mkurugenzi mwenyewe, ili wakamilishe haya. Mimi sikusema watumishi wote wa halmashauri na mkoa, nimesema idara ya elimu. Niliposema mheshimiwa mkuu wa mkoa, watendaji wote hakuna kwenda likizo, nikaja kueleza watendaji wote hao kina nani, idara ya elimu yote, maafisa manunuzi wanaonunua matofali na mbao, wahandisi wote wanaoshughulikia majengo ili wasimamie ubora, na mkurugenzi mwenyewe asimamie, asipewe likizo, ili wahakikishe hii kitu inakwisha. Siwezi kuzuia watumishi wote wa maendeleo ya jamii, nitamsitisha kwenda kujenga madarasa hiyo. Na kule mkoani afisa elimu wa mkoa na afisa taaluma wake hakuna kwenda likizo, waende wasimamie kila halmashauri vyumba madarasa vinakamilika. Hii ni idara ya elimu, wao ndio wanawajibika kujenga madarasa na kusimamia. Mkurugenzi, tafuta resources, hakikisha mnajenga hivi vyumba. Wanafunzi waliofaulu Wako 883,672. Hiyo ni nchi nzima. Nyie Mwanza kwa idadi yenu tunahitaji madarasa haya, jumla vyumba 626, meza na viti 32,668, kila wilaya ina mgao wake. Haya nataka niyaone. Wanafunzi hawa waliofaulu hawa tumeweka kwenye awamu mbili, hatutaki kuona awamu nyingine, na mwisho tarehe 28 mwezi wa pili wanafunzi wote waende darasani. Kwa nini niruhusu watu waende likizo tukiwa hatuna vyumba madarasa? Wengine wakaanza kutafasiri vibaya, amezuia misa ya Christmas. Mimi nimesema kila mmoja atasali akiwa kazini huko huko. Siku yenyewe wala haizuii, lakini muhimu katika kipindi hiki tusingependa mtumishi wa sekta hizo kwenda likizo, tu concentrate kusimamia ujenzi wa madarasa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.